Msemaji wa timu ya Young African Sports Club Ali Shabani Kamwe siku ya jana majira ya saa 4 amewashangaza mashabiki wa timu ya Young African baada ya kuposti posti ambayo inaomaanisha kwamba ameamua kuacha kazi katika kitengo cha usemaji kwenye club ya Yanga. Ali Kamwe aliandika kwa kuanza na msemo wa "A good dancer must know when to leave a stage", yani akimaanisha mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Alafu akaendelea kwa kusema maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inatuma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Akaendelea pia kwa kusema nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. So baada ya kutamka maneno haya yamezua maneno mengi kwa mashabiki kwamba wengine wakisema kwamba asiondoke, wamemzoea, lakini maana ya posti hii ni kwamba baada ya, kama tunavyofahamu juzi kati Haji Manara alitangaza kwamba ameshamaliza kifungo chake na sasa yuko huru kurejea katika usemaji wa timu ya Young African Sports Club. So na baada ya kusema maneno hayo Haji Manara, watu wengi tulikuwa tuna imagine kwamba Ali Kamwe atakuwa kwenye position gani baada ya Haji Manara kurudi, lakini kuna wengine walisema kwamba watakuwa labda wanashirikiana watu wawili katika usemaji, lakini pia kuna wengine wakasema kwamba Ali Kamwe atakuwa katika kitendo kingine. So baada ya kuposti maneno haya Ali Kamwe, ni namna fulani hivyo watu watakuwa wasema kwamba mwenyekiti chake amerudi, kwa hiyo yeye alipaswa kuachia ngazi, kwamba yeye Haji Manara alikuwa kwenye kifungo, hivyo amerudi, yani mfalme karudi. So yule alikuwa ameshikilia kiti cha madaraka kwa muda ameamua kujiuzuru, lakini wengine wanasema kwamba hii ni kiki sababu ni wiki ya siku ya wananchi, tunavyofahamu itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 8. So ni kwa namna fulani hivi kama wanatengeneza story ya timu ya Yanga kuzungumziwa. So mambo ni mengi, mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. So tusubiri nini kita happen, nini kitatokea. Mimi naitwa The Inter Informer Mpanga Chuma. Au usisahau kusubscribe, like, comment na kushare online gossip, kwa sababu zile stories zote za kiburudani, za kimichezo unazipata hapa.